Kupendwa, kukubalika na kuvumiliwa ni viungo vya msingi sana kwenye mahusiano yoyote au network au connection yoyote ambayo unakuwa nayo na watu. Ni kwa sababu kila mtu anathamini sana kupendwa na kukubalika, lakini tunasahau kuangalia huu upande mwingine ambao tunakuwa tunavumiliwa. Na wengi wetu tunajua sana kupima quality ya mahusiano au ya network au ya connections tulizokuwa nazo, ila mara nyingine kuna vitu tunavimiss. Tunapima sana ni kwa kiasi gani tunapendwa against kwa kiasi gani tunapenda, lakini tunasahau kupima ni kwa kiasi gani hatupendwi au kiasi gani tunachukiwa. Na mara nyingine tunajipima ni kwa kiasi gani tunakubalika, tunasahau kujipima ni kwa kiasi gani hatukubaliki. Na katika haya yote bado tunaendelea kusahau ni kwa kiasi gani tunavumiliwa, kwa sababu mtu anayekupenda always atakuvumilia, na mtu anayekukubali pia atakuwa na degree fulani ya kukuvumilia, lakini atakuvumilia ni kwa sababu kuna kitu anakipata kwako. Kama upendo unatangulia, inawezekana uvumilivu ukadumu kwa muda mrefu, lakini kama kuna kitu kingine ambacho kina push huo uvumilivu, hicho kitu kikiondoka, ina maana hayo mahusiano, hiyo network, hiyo connection itavunjika, itaondoka. Kwa sababu hiyo, mtu yeyote ambaye anataka azipige hatua za mafanikio, hatua za maendeleo, inabidi aifahamu misingi itakayomwongoza kutunza mahusiano yoyote anayokuwa nayo na watu, mahusiano ya biashara, mahusiano ya kazi, mahusiano ya uwekezaji. Na inabidi huwe unajua ni wapi utawekeza nguvu na rasilimali zako na ni wapi utajiondoa. Na hii ni misingi mitano ambayo itakuongoza kujua ni namna gani ya kujenga, kutunza na kudumisha mahusiano yoyote yenye faida, mahusiano ya kazi, mahusiano ya biashara, mahusiano ya kitu chochote ambacho kitakupa faida. Msingi wa kwanza ni kuwekeza unapokubalika. Siku zote wekeza unapokubalika. Kila utakapokutana na watu ambao wanakukubali, watu ambao wanaona thamani ndani yako na wanaikubali kwamba wanaweza wakaishi nayo au wakanufaika nayo, hilo ni eneo la kuwekeza. Hao ni watu ambao unaweza ukafikiria kwamba kuna namna ya kuwekeza nao. Msingi wa pili ni kwamba ishi na udumu pale unapopendwa. Eneo ambalo unapendwa kwa dhati ni eneo ambalo unaweza ukaishi na unaweza ukakaa kwa muda wa kutosha. Ni kwa sababu gani? Penye upendo pana uvumilivu. Penye upendo panaweza kuficha na kufuta mambo mengine mengi ambayo kama ingekuwa ni sehemu nyingine yangekulazimisha uondoke au yangekuletea discomfort. Ukipendwa unajihisi kuthaminiwa. Kwa hiyo ni vizuri ukakaa sehemu ambayo unathaminiwa, kwa sababu hiyo thamani unayoipata itakuletea ustawi kwenye mambo mengine mengi. Msingi wa tatu, ondoka pale ambapo unahisi unavumiliwa kwa sababu unatumiwa. Kama ukigundua kwamba unatumiwa na bado watu wanaendelea kukaa na wewe, ina maana kuna sehemu wanakuvumilia ili waendelee kukutumia. Kama nilivyosema awali, uvumilivu ambao unasukumwa na upendo hauna shida, na mara nyingine unaweza usionekane. Lakini kama mtu anakuvumilia kwa ajili ya faida zake mwenyewe, unatumika, hilo ni eneo la kuondoka. Msingi wa nne unasema hivi: ni bora kuishi kwenye hatari unayoijua kuliko shwari usiyoielewa. Ni bora kama unaishi na risk ambayo unaielewa kwamba potentially hiki kitu kinaweza kikatokea, kwa sababu ukishaijua risk unaweza ukajiandaa namna ya kuimanage, unaweza ukajiandaa kwa kuweka tahadhari. Lakini kama unakaa kwenye mazingira ambayo hauyaelewi na bado unaona yako shwari, ina maana hatari yoyote inayokuwepo unaweza usiijue, na ikikupiga inaweza ikakupiga vibaya, kwa sababu wewe umedhani kwamba ni shwari kutokana na kwamba hauelewi. Hiyo ni hatari zaidi kuliko kuwa kwenye risk ambayo unaijua. Msingi wa tano unasema hivi: uvumilivu bila kibali ni mzigo. Kama kuna sehemu unavumiliwa lakini hukubaliki, huo ni mzigo ambao umeubeba na utakushinda mwisho wa siku. Ni kwa sababu kuvumilika, kwa sababu kuna kitu wanakitafuta kwako. Kuvumilika kwa sababu hawataki kukuumiza. Kuvumilika kwa sababu hawataki ujisikie vibaya. Huo ni kuweka mzigo ambao unaendelea kupile up. Hiyo ni kutengeneza bomu ambalo kuna siku litalipuka. Kwa hiyo kama kuna sehemu utagundua kwamba watu wanakuvumilia ila hawakukubali, huo ni mzigo, hilo ni bomu. Likimbie, epukana nalo, ondoka. Hiyo ni misingi mitano ambayo itakusaidia kufanya maamuzi mazuri kabisa katika mahusiano yote unayoyajenga na watu. Utajenga mahusiano yenye faida, mahusiano yenye tija, na utayaepuka mahusiano yote ambayo hayana faida, hayana tija. Na utaacha kuwawekea watu mizigo ya kukuvumilia, na hata wewe utaacha kuwavumilia watu ambao wanakuwa ni mizigo kwako. Asante kwa kusikiliza, ninatumaini umepata la kujifunza. Naitwa Michael na hii ni Lenzi.